Nitaelewa na nani mimi?
Pole, Mungu.
Nitaelewa na nani? Wanawake wenzangu jamani, nisaidieni mama wewe.
Pole pole ndugu yangu, pole.
Saidieni mwenzenu.
Hiyo ni Mungu.
Kijiko wangu mie. Tampata wapi mimi?
Pole sana, pole ndugu yangu.
Pata wapi mwanangu we kijiko wewe, umeniacha mimi. Nitaelewa na nani? Ah!
Pole ndugu yangu, pole sana. Pole, nyamaza, utajiumiza mama. Pole pole.
Nimeumia mwenzenu, nimeumia mimi.
Kweli umeumia ndugu yangu. Pole pole.
Nimeumia mimi.
Pole sana.
Nimeumia mimi kwa mwanangu.
Pole pole, msukumie Mwenyezi Mungu.
Kijiko wangu mimi. Kijiko wangu mimi.
Ona hali yako ulionayo ndugu yangu. Pole sana.
Wewe, mwanangu. Kijiko baba. Kijiko mwanangu.
Pole pole.
Vulieni mwanangu kijiko.
Pole mama, pole, pole.
Vulieni.
Pole sana, pole ndugu yangu, pole.
Nimeumia kwa mwanangu jamani, nisaidieni. Nisaidieni wanawake wenzangu mimi.
Pole ndugu yangu.
Kijiko wangu mimi nitampata wapi mimi?
Pole sana.
Kijiko jamani. Kijiko wangu. Ah.
Wakubwa, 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 nimemleta mjukuu wangu. Kazi mliyomtuma ameshamaliza.
Ah. Nimeumia kwa mwanangu jamani, nisaidieni. Nisaidieni wanawake wenzangu mimi.
Pole ndugu yangu.
Kijiko wangu mimi nitampata wapi mimi?
Pole sana.
Kijiko jamani. Kijiko wangu.
Ndugu yangu.
Ah.
Hivi mwanangu, hivi kwa nini aliyekwambia uje msibani ni nani? Kwanza ulivyovaa haya mavazi na nimekuona umevaa na viatu, unataka nikupoteze mimi? Mavazi yako umeacha nyumbani, ambayo ndio maisha yako ya kuvaa zile nguo ambazo alikuachia baba yako. Sipendi mwanangu nikupoteze. Nguo zako ni za asili tu, usivae manguo haya na maviatu. Lazima utembee peku mwanangu, nakupenda.
Sawa mama, sasa kuhusu viatu chini jua kali, ndio maana nikaamua kuchukua viatu nikavaa.
Haipendezi mwanangu, haipendezi kabisa. Wewe ni mavazi yako ya kiasili. Sawa mwanangu?
Sawa, nimekuelewa.
Nyumbani, nyumbani nimekwambia.
Umefanya vizuri sana. Sasa naomba ukailete ile maiti kabla haijazikwa, na ikizikwa tutakutana kilengeni.
Nadhani umeelewa, ila kailete maiti kabla haijazikwa.
Sawa bibi.
Kijiko baba wewe.
Pole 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 Mwenyezi Mungu.
Elewa na nani mimi? Nitaelewa na nani? Wanawake wenzangu jamani, nisaidieni mama wewe.
Pole pole ndugu yangu, pole.
Saidieni mwenzenu.
sana. Hiyo ni mipango ya Mungu.
Kijiko wangu mie. Tampata wapi mimi?
Pole sana, pole ndugu yangu.
Pata wapi?
Sana. Pole, nyamaza, utajiumiza mama. Pole sana. Pole.
Nimeumia mwenzenu.
Pole.
Nimeumia mimi kwa mwanangu.
Pole, msukumie Mwenyezi Mungu.
Kijiko wangu mimi. Kijiko wangu mie.
Ona hali yako ulionayo ndugu yangu. Pole sana.
Wewe, mwanangu. Kijiko baba. Kijiko mwanangu.
Pole pole.
Vulieni mwanangu kijiko.
Pole, pole.
Vulieni.
Pole sana, pole ndugu yangu.
Mzee Mwenga.
Naam.
Yaani nashindwa hata nikueleze nini. Nashindwa niseme nini.
Kwani nini?
Hata nashindwa kuelewa mzee. Nashindwa hata niseme nini yaani nini kinaendelea.
Kipi ambacho ukielewi?
Mzee. Umeniagiza nikaangalie mwili wa marehemu.
Ndio.
Lakini mwili wa marehemu sijaukuta, haupo.
Unasema?
Mwili wa marehemu sijaukuta.
Vizuri sana mjukuu wangu, huyu ndo mtumishi wako wa kwanza. Usisikitike msibani, aidha ukalia. Kwa hiyo tunamwacha hapa hapa.
Sawa kijana, nenda ndani kaniitie mama mmoja mtu mzima uje naye.
Sawa mzee.
Ndio, endelea kijana.
Wazee wangu, sijui kama mnaweza mkanielewa, lakini ninachokisema ndicho kilichoonekana na ndicho kilicho. Mzee Mwenga kaniagiza nikauangalie mwili ndani. Nimeenda kule ndani, nimefika kwenye chumba cha marehemu, lakini mwili sijaukuta.
Sisi tunaondoka zetu.
Mama,
Kweli?
Kuwa na amani, kuwa na amani. Cha kufanya, ingia ndani sasa hivi. Nisikilize mama, ingia ndani sasa hivi, nenda kawaambie mwili ndani haupo, hauonekani. Kijana, ngoja hawa niende nikawape taarifa.
Sawa mzee.
Sawa, unaweza kaenda ukakaa. Ndugu zangu, hali ya kijiji chetu inazidi kuwa mbaya. Kwa taarifa niliyoipokea sasa hivi inasikitisha sana. Kwa hiyo shughuli yoyote inayoendelea hapa itaishia hapa hapa. Maiti iliyopo ndani haionekani. Ndiyo. Hivyo basi kila mtu atafanya majukumu yake mpaka atakapopokea taarifa nyingine. Tunaelewana wana kijiji?
Kaka, pale na msiba.
Na asante ndugu yangu. Da, tunajua tena mambo kama haya tena. Mwenyezi Mungu akishapanga jambo lake bwana ndo inshallah sisi tunafuata tu.
Kaka, huko nitakapo sio kwema.
Sio kwema?
Sio kwema.
Ah, sio kwema kivipi tena kaka?
Yaani hivi tunavyoongea maiti imepotea ndani.
Kaka unasema kweli?
Ni kweli hichi ninachoongea, maiti imepotea.
Sasa hichi kijiji na chenye kimezidi bwana haya mambo. Ah, hasa mtu ameshafariki, mwache akapumzike, wanamfanyia tena ujinga kama huo. Sema haina shida kakaangu. Acha mimi niende au vipi?
Sawa.
Haya hapo hapo.
Wewe wahi.
Naam.
Ukaangalia kinachoendelea.
Haina shida ndugu yangu.
Sawa.
Mume wangu.
Mke wangu, vipi?
Vipi?
Niko sawa mke wangu. Karibu kae.
Naona uko mbali kweli.
Kawaida.
Unafikiria nini?
Kiukweli mke wangu, siko sawa. Unajua ili tukio la Kijiko kupotea kiukweli bado linanifanya nisiwe sawa. Unajua kila nikipata utulivu, nikitulia, aidha nikilala, na uona kabisa mwili wa Kijiko tulivyoufunga. Kwa hiyo hicho kitu kinanifanya nakosa utulivu kabisa mke wangu. Najikuta nakosa amani nafikiria. Yaani inatokea vipi kitu kama hicho?
Ni mwanangu. Wewe hata nisikupe wasiwasi. Yaani achana nao kabisa. Yaani nisikunyime amani. Kwa sababu mume wangu hapa kijijini kwetu mambo ni mengi, ni mengi mno. Na nimetoka hili, nimeingia hili, nimetoka lile. Mambo achana nao.
Basi sawa mke wangu, mimi nimekuelewa, lakini nitajitahidi. Nitasahau.
Niachana nao. Sasa cha kufanya mwanangu, nakumbuka kuna lile shamba la kule juu bonde.
Kwa yule mzee? Sawa.
Amesema yule mzee anakodisha lile shamba. Sasa mimi nilikuwa naona ni bora wewe ukaona na yule mzee kuliko ukawa na wazawaza hapa mambo mengine. Achana naye. Ukaona na yule mzee kwanza.
Sawa. Basi mimi naomba uniletee na mimi viatu vyangu. Mimi
Hapa mume wangu.
Basi sawa. Sasa mimi niende. Wewe kuto unaandaa basi.
Basi sawa, ngoja mimi niingie ndani kupika.
Haya sawa, baadaye.
Sawa.
We Mideko. Mfanya haraka basi tuondoke. Sasa muda wote unaokota kuni, unaokota nini? Yaani mimi ndo muda wote nakusubiri ndo kuni zenyewe hizo.
Sasa kaka, mimi nifanye nini? Kuni zenyewe hata hakuna. Yaani nimejitahidi kuokota, nimejitahidi kukata, makuni menyewe mabichi, yaani ovyo tu. Mimi nimechoka ile mpaka nikikwambia.
Yaani mtoto huna hata uoga. Unajua kabisa yanayoendelea hapa kijijini sio mazuri. Watu wote wanaogopa hiki kijiji. Lakini wewe unajitoa unaingia huko kwenye mchokoo, unakaa tu unatulia. Mimi nakutazama tu. Uwe na uoga sasa, kwa sababu sasa hivi unajua kijiji kilivyo. Hali ya kijiji sio nzuri kabisa. Masuala ya kuingia huko kwenye mchokoo na muda wote huo sio jambo zuri.
Mzee Mwenga yule pale.
Ndio mzee Mwenga. Kwani vipi?
Ina maana huyu mzee Mwenga hayaoni matatizo ya hichi kijiji?
Mzee Mwenga anayaona matatizo ya kijiji vizuri tu.
Mama, yani mimi hata mimi siwezi nikakubali kwa hili. Haiwezekani watu wawe wanakusingizia wewe tu peke yako. Haiwezekani wanakijiji wote wa hiki kijiji ionekane wanakusingizia wewe. Yaani ni jambo ambalo haliwezekani kabisa kiukweli. Kwa umeamua kumtoa ndugu yangu kweli mama?
Kisamfu. Kisamfu mwanangu. Mimi nimuue mwanangu Kisamfu wewe?
Kwa nini ushindwe? Haiwezekani kijiji kizima sawa kione kwamba wewe ndio umemuua Kijiko. Na hili swala ni kweli mamangu. Maana haiwezekani kabisa. Hivi angekuwa mtu mmoja sawa mama ningekubali. Lakini watu kijiji kizima kwamba wewe ndio umemuua Kijiko. Hayo umempeleka wapi sasa mdogo wangu?
Kama kweli nimetenda mimi, nimemuua mwanangu yatanirudi. Lakini kama kuna kitu kitapatikana tu.
Katika hili swala la Kijiko kupotea, upotevu wa Kijiko, kakangu si ulikuwepo?
Sahihi kabisa. Kwenye swala la Kijiko mimi nilishiriki hadi kuchimba kaburi lake. Lakini hatujafanikiwa kumzika. Na huyu mzee Mwenga inaonekana anaushirikiana na wachawi wenyewe, kwa sababu siku unapotea mwili wa Kijiko na yeye alikuwepo, kwa sababu hata yeye inaonekana anaogopa wachawi wenyewe. Ndio.
Maana anashindwa kufanya chochote kile.
Sasa kaka, kumbuka mzee Mwenga ndo tunamtegemea katika hichi kijiji ili aweze kutatua matatizo yetu. Sasa ukishaniambia yeye ndo anaogopa wachawi, sasa kaka, hichi kijiji nani atakitatua haya matatizo? Matatizo chungu nzima. Atakayebaki ni huyo tu anayewaua. Maana
Nisikilize Mamileko. Sawa? Huyo mzee Mwenga yeye mwenyewe atakuwa kaungana na wachawi wenyewe. Hivyo basi, naomba uchukue hizo kuni tuondoke. Hayo mambo mengine tuachie wenyewe.
Si ya kwetu macho.
Mbeba kuni zenyewe utaanza kulalamika kuni zenyewe mbili.
Kaka wewe kaka, wewe unafikiri kuni hizi nyepesi? Nilipozikata nimehangaika hivyo.
Wewe, Mideko, kuacha ujinga. Hizi kuni za kulalamika kweli, mtu mzima msichana mkubwa wewe hivi.
Kaka hapo tu njia tena tu imekuuma. Sasa ndakuachia ya bebe hapa mizigo.
Kwa hiyo njaa kuniuma ndo unanitengenezea sababu?
Ah basi tu zangu. Kwa kaka tunapika mboga gani?
Ni msusa tu.
Mama, wewe tayari sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Sawa mamangu? Ushakuwa mtu mzima. Mrudie basi Mwenyezi Mungu wako, sawa? Ingia jida hata mara moja moja. Nenda katubu hayo madhambi uliyokwisha kufanya. Mdogo wangu mwingine yuko hapa. Sawa? Malizie na huyo. Wewe si bingwa, wewe si bingwa wa uchawi. Malizie na huyo.
Hey. Haya. Sawa tu. Yaani Ni kaka yako mimi.
Kuna nini?
Nikisapo kuniambia nimemtoa mwanangu mimi.
Umemtoa kaka? Yaani mimi sielewi bado. Yaani anasema
Mimi nimemtoa Kijiko mimi.
Jamani kaka.
Mimi.
Yule kana matatizo gani huyu?
Mwanangu. Natembea nalia mimi. Sielewi mwanangu. Kwani ningeliona hata kaburi lake. Ningeona hata maiti yake mimi. Ningeona hata maiti yake mimi. Ningeona hata kaburi lake mwanangu.
Achana naye mama.
Mwanangu ananiuma mimi.
Basi mama, achana naye.
Mwanangu ananiuma mwenzenu.
Atakuwa amejiunga makundi ya ajabu, anavuta bangi hapa kijijini.
Na unaambiwa mimi nimemuua mwanangu.
Basi mama, usilie, achana naye.
Nimpeleke wapi mimi?
Basi, basi mama.
Nimpeleke wapi mimi Kijiko wangu?
Basi mama usilie, achana naye.
Mwanangu wa mwisho mimi.
Kaka atakuwa ameshaanza kuvuta bangi na makundi ya ajabu huko vijijini. Achana naye mama, usimsikilize.
Kijiko mimi namkumbuka Kijiko. Namkumbuka Kijiko mwanangu mimi.
Basi mama usilie.
Namkumbuka Kijiko wangu mimi.
Hivi maneno yanaendelea hapa kijijini mnayasikia kweli?
Maneno gani hayo?
Kuhusu na Kijiko kumtoa Kijiko kikoa.
Hapo hapo. Ni kweli inasemekana mama yake na Kijiko akamtoa mtoto wake kikoa.
We mtoto wewe, mdomo uliponza kichwa, kazara kuning'inika.
Jamani, haya mambo mengine yote hayatuhusu. Hem, tuondoke sisi tukatolewa si kikoa bure, maana yule mama yule.
Hilo nalo kweli, hebu twendeni.
Twendeni. Twendeni.
Yaani mwanangu nilivyofurahi. Yaani nimefurahi habari nyingi. Kwanza leo siwezi kula.
Kwa nini mama?
Yaani mwanangu, nakupenda. Yaani nakupenda sana. Vazi lako ndio hili mwanangu. Chini pekua, nguo zako ndio hizi hizi.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nisamee jana nilipitiwa tu. Kwa sababu nilijua kuna mjumuiko wa watu wengi. Ndio maana nikaamua na mimi kuwa vile, kwa sababu niliona nitakuwa tofauti na wenzangu. Maana mimi nikaamua kubadilisha vile, nikachukua nguo yako nikavaa.
Nakupenda. Sipendi nikupoteze kama baba yako nilivyompoteza mwanangu. Sawa? Yaani endelea hivi hivi mwanangu. Sawa mwanangu?
Shikamoo mama.
Baba.
Shikamoo dada.
Baba.
Safi. Mama, nimetoka kisimani. Nimesikia watu wanasema Makijiko ndo kamuua mwanae.
Alafu wewe mwanangu wewe, maneno ya kule kisimani unayaleta hapa ya nini? Kama kamuua mtoto wake. Sawa? Sitaki kabisa ulete maneno ya maafa kule. Yaani sitaki. Mimi nimefarijika hapa. Alafu unaniletea mambo ya maafa. Hayo ya kwake kule kule. Mwanzo leo na mwisho leo. Umesikia? Nawapenda kweli wanangu nyinyi. Nenda kapike.
Wapi wewe vipi kulikoni asubuhi asubuhi?
Naenda shamba.
Ah baba unapenda kunengeneka wewe. Wewe unaenda shamba asubuhi yote hii wakati jana tu umetoka kushuhudia tukio pale. Mwenzio kapotea ndo alikuwa maiti. Wewe mtu mzima.
Sasa makonta tunapoteaje? Kwanza unakiona hichi? Mambo ya vipilau fulani sasa hivi misiba ni mingi sasa hivi hichi hapa.
Kumbe wewe azimu.
Haya basi sawa, nibaki hapa.
Hebu toka nitolee mimi balaa. Hebu toka. Toka hapa. Kanengeneke huko shamba. Nenda kanengeneke ubaki huko huko shambani. Inuka, nenda.
Sasa unachotaka ni kipi? Niende shamba nibaki hapa?
Nenda kanengeneke.
Sawa.
Maiti ilipotea ndani sambusa wewe. Nenda kanengeneke huko.
Mke unagubu.
Hebu bana nenda.
Shambani mademu
Eti mademu ni wengi. Wakupata mademu wewe. Na hilo koti Mungu wangu. Koti tangu umevaa lina kunguni, lina papasi, lina machawa, lina kupe wa kwenye mbwa mpaka ng'ombe. Alafu upate mademu. Kwa mademu wapi? Na hiyo miguu yako kama makuku ya kisasa. Nyoo.
Mama umerudi?
Nimerudi mtoto wangu.
Ah, sawa mama. Hapa nilikuwa naelekea kisimani. Mbona niende nikakuchotea maji haraka ili nije nikupikie maana una njaa kweli.
Mbona una makufuli mlangoni?
Funguo nimeweka napowekaga pale utaikuta.
Sawa mwana. Ngoja nikuelezee. Si unafahamu heka heka ya hapa kijijini kwetu? Tunaijua vizuri. Ile njia ya miti mitatu usipite mwanangu. Mzee Mwenga yeye tutangazia kijiji kizima hichi. Katutangazia kijiji kizima mwanangu. Usipite, msipite njia ya miti mitatu. Kwa hiyo kuwa makini mwanangu. Usipite ile njia. Usisubutu.
Basi sawa mama, hamna shida, nitazingatia hilo mamangu.
Kumekucha tena. Yaani mwenye nyumba unaamka, kiumbe bado hajaamka. Aya, hivi kumbe sijamwamsha.
Hello guys, kwa majina naitwa Amina Omari, nafahamika kwa jina la msanii kama Madam Linda.
Unajua nafurahia mnavyoangalia hizi Kagondozi, mnavyoangalia hizi movie jamani, napenda kiukweli.
Lakini pia kwa kusapoti, lakini hapo hapo ningependa kuwakumbusha kusubscribe na kucomment pia na kushare.
Ila kitu kikubwa zaidi usisahau kusubscribe. Sawa eh? Comment na kushare. Si kama mnanielewa? Wewe Ashura wewe kuja comment. Njoo nikuapishe kama umecomment. Ah, njoo.